أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. يا أيها الناس، ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العلي العظيم. أما بعد. Wapenzi wasikilizaji pamoja na watizamaji, naomba nichukue fursa hii adhim kutanguliza shukurani zangu za dhati kwa muumba wangu na muumba wenu, lakini pia pamoja na kumtakia rehma na amani na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, yeye na ahli zake na sahaba zake wote. Kipengele cha pili, sina mengi isipokuwa leo nimezisoma kidogo baadhi ya ayati mutafarriqa zinazozungumzia ndoa, kwa sababu inshu ya leo mazungumzo yanalenga uwanja wake, na darsa ya leo imekaa sehemu kubwa ya taalimu ya somo. Mimi naipa umuhimu darsa hii, na kwa umuhimu wake nitumie kauli ya ulamau bulaghau wa fusaha, kauli ya wanawachuoni waliobobea katika ufikishaji na ufasaha, kauli yao wakisema airuni adhanan saghiyan wa quluban khashia, niazimeni masikio sikivu na nyoyo zingativu. Nataka nizungumzie tatizo tu, na hili ni tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Mwingine anaweza akawa nilivyoanza akawa tension yake ni kubwa kwamba nikajua kuna mawaidha yanamwagika, lakini kumbe ni hivi. Usitizame kichwa cha jambo, isipokuwa tizama atakaofuatia. Naam, nataka kuzungumzia jambo hili, lakini uhalisia wake. Na siku zote elimu hata kama ni mbaya, kujifunza kwake ni bora kuliko kuto kujifunza ile ilmu. Nimetenga muda, nimefanya mutala juu ya jambo hili na ninalifanya kwa amana na insha Allah, kwa sababu nimelichambua kwa uaminifu, basi nataraji nitapata ujira, kwa sababu haya nitakayoyasema watakayoyatekeleza popote watakapokuwa na ujira wangu, hata kama wasiponishukuru. Lakini nafikiri kwa haya nitakayozungumza inshallah tunaweza tukawa ili tatizo lisituondoke, lakini tunaweza tukawa tumelishambulia kwa kiasi kikubwa. Sio kila mara zote ukitaka kuzungumzia dhaifu aljinsia lirijal, tatizo la nguvu za kiume kwa wanaume, sio mara zote tu ili uuze dawa, la. Mara nyingine tuzungumzie kama kutoa ilmu, lakini mara nyingine ni tatizo kweli lipo, na ifikie hatua asitokee mtu akasema shekhe mzima kanipa kitu hiki, pengine sijasaidika. Mara nyingine tukitia nia ya kuielewesha jamii vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia, basi inaweza ikawa ni msaada kwao na kwetu pia.
Ningependa mada hii ili ifurahiwe na watizamaji na wasikilizaji. Kwanza isiwe ndefu, iwe fupi, na nitajitahidi inshallah iwe kalmata wajiz, iwe neno fupi. Kichwa cha habari kinasema tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Hapa tutajifunza chanzo na dalili, lakini na tiba tutajifunza leo inshallah. Jambo la mwanzo, shughuli ya tendo la ndoa huhusisha akili, lakini pia huhusisha homoni, huhusisha neva, misuli, hisia na mirija ya damu. Hivi vyote vinahusika sana, na hivi vyote ni lazima viwe sawa. Lakini pia tatizo la nguvu za kiume limeripotiwa katika wanaume watano, basi mmoja wao ana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Subhanallah, ni maradhi yameingia kwa kasi. Samanini jamani, watu ambao mupo hapa mnanipiga picha, hizi kauli za wajuzi wanasema katika wanaume watano linaripotiwa mmoja wao ana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, nasi hapa tupo karibia 10. Na imani kama maneno haya yako sawa, basi kuna mmoja ndani ya nafsi yake asema umesweep, hilo limo hilo. Ni kuonesha kwamba yana athari kubwa. Namba tatu, pia changamoto hizi changamoto za tatizo la nguvu za kiume kuanzia miaka 35 mpaka miaka 47 na kuendelea. Changamoto ya afya kwa wanaume, tatizo hili changamoto zake mara nyingi kuanzia miaka 35 na 35, 37 ndo zaharatu shabab. Pale Allah asema falamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Alivyofikia ashudda, ashudda ndo hiyo miaka 35, 8 na kuendelea ndo ashudda. Hapo ndo kijana kibichi cha ujana. Ujana utamu wake ni kuanzia miaka hii. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wengi, na hata mimi nimekutana na wao, ni sahihi aljismi, na atanielewa atakayekutana na athari hii. Anakuta siku zote ana do well, alikuwa na wake watatu, future yake, target yake asema one day yes inshallah nataraji kuongeza mke wa nne, kwa sababu anasema sijawahi kutumia kidonge wala shida yoyote. Mwamba, na yeye ni mwamba, na ushuhuda kwa ahli zake. Lakini alipoingia miaka 35, siku moja fajiatan amefeli, na alivyoanza kufeli zinakuja zile tuhuma na dhana kwamba alivyotoka kwa bibi wakati, kwa mke wa mwisho, kwa mke wa kwanza, basi ndo pale nikafeli. Bila shaka huyu amehusudiwa, bila shaka huyu amesihiriwa, kuna kitu kinaendelea hapa. There is something wrong over there. Kule kuna tatizo fulani fulani. Wajua mwanaume asikufiche mtu na Allah kuhifadhi. Mtu akija na tatizo la dhaifu jinsia, msikilize, na kama una uwezo wa kumsaidia mshike mkono umsaidie. Lakini kama huwezi, inshallah usiichukue senti yake, muache na mwambie ukweli. Usimpe majibu tu akalamba, mwambie utafanikiwa, kwa sababu hili tatizo la ajabu linapotokea, wallahi mtu anakata tamaa kwa mambo mengi sana. Unamkuta anajenga, anaweza akashindwa kumalizia nyumba yake, anaona kama ndo mwisho wa maisha. Sasa hii nyumba njenge ina faida gani? Anakuwa mwingi wa kukata tamaa, Na wengine wamefikia hatua mpaka sasa wanalia kama watoto. In short, ni kesi moja kubwa sana, inachanganya na unakuwa unashindwa kuelewa kumetokea nini. Mara nyingine unakataa kadari ya Allah, unahisi kama nimeonewa, unakumbuka mengi na unaweka nadhiri nyingi kwamba mimi, lakini mbona sina sababu hizo, itakuwaje, kwa nini feli? Na unamkuta mtu hapo anashindwa kuwa na subira, anamwambia kila mtu, mwisho unamkuta anamwambia mpaka mama yake mzazi. Ni hali ya kuchanganyikiwa. Hakuna mwamba eti ashapuuza hili jambo, hiyo habari hakuna, hiyo habari hakuna. Kwa hiyo changamoto hizi zinaanzia kuanzia miaka 35 mpaka 47 na kuendelea, zinaanzia hapo. Na zikikukuta kwa umri wa miaka 35 ni lazima uchanganikiwe, kwa sababu unaweza ukamkuta mwingine ni baba yako ana miaka 50, alhamdulillah hajapata changamoto hiyo. Wewe unapata changamoto mapema, kwa nini usichanganikiwe? Tatizo hili huwanyima watu wengi raha duniani kwa kuwa na mawazo na hata kukata tamaa ya kila kitu. Chanzo cha tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Hivi vyanzo hivi watu wengi hawavijui, na wangevijua yasingewakuta haya matatizo. Haya matatizo yana vyanzo vyake. Yajibu an tawaffuruha an yataallamaha likulli mu'minin wa mu'minatin. Ni wajibu kila muumini ajifunze mume na mke. Vitu kama hivi ni muhimu sana, hasa upande wa watu wanaume wajifunze, kwa sababu tuna kaida yetu tunasema alwikaya khairun min alilaj. Siku zote kinga ni bora kuliko tiba. Ukija kutibu unaweza usipoe, lakini ungeijua kinga pamoja pengine ungenusurika. Vyanzo vyake, kwanza, kuwa na lehemu, kuwa na cholesterol, mafuta mengi. Mtu akiwa na mafuta mengi mwilini na mtu kula vyakula sana vya mafuta bila kimeme, hajui, haijali afya, pia inamsababisha kupata baadaye tatizo la nguvu za kiume. Lakini jambo la pili, weight, uzito kupita kiasi, mavitambi makubwa makubwa, uzito mkubwa pia unasababisha mtu kuruzi. Watu wenye miili mikubwa mara nyingine wanakosa ufanisi, mara nyingine wanapoteza maskini uwezo wao kwa sababu ya ule uwezo. Kuna rafiki yangu mmoja alinisimulia, aliniambia bwana, Saudia mi sikufika huko. Ambia Saudia kwenye haji, kwenye zile mambo zile za hukumu za wale watu waliofanya makosa kupigwa sijui bakora mia, wanapigwa na watu wanaitwa mabonsa. Asema bonsa ni mtu mwenye mwili mkubwa, basi ndo wanawekwa kule, lakini kwa sababu ya ile miili wanakuaga wale walioitwa na Qur'ani waitaje irba, irbatu min arrijal, wanakuwa matohashi, hawana hisia, hawana hisia. Wa khuntha mushkil, hawana hisia. Akasema sasa kipindi hicho nilikuwa mdogo, nikasema sasa mtu akiwa bouncer ndo anapoteza. Lakini mwili kuwa mkubwa ni tatizo pia vile vile, mtu awe mwili wake uendane na hali yake. Lakini jengine ambalo halina shaka ni chanzo cha tatizo la nguvu za kiume, kuvuta sigara kupitiliza. Uvutaji wa sigara ni very dangerous, hasa kwa afya yako, ili halina mjadala. Lakini na kunywa pombe kuliko pitiliza. Mwenyezi Mungu alielezea pombe kwa insaf pamoja na kamar, asma fihima ithmun wa manafi'u linnas. Aliongea kwa insaf, hakuikanyaga kwanza moja kwa moja, lakini alisema hii pombe ina manufaa na madhara kwa watu pamoja na kamari. Lakini wa ithmuhuma, madhara yao akbaru min nafi'ihima, ni makubwa kuliko faida zake. Kwa hiyo kitu kikishaelezwa hivyo, ikiwezekana kukiacha itapendeza. Kwa hiyo sigareti na kunywa pombe kupitiliza pia vile vile kuna haribu furaha Ni chanzo cha kufa mtu tendo la ndoa. Kitu cha nne, kula kiholela vitu tamu, vitu vya mafuta na sukari. Vitu vya mafuta na sukari. Kuna nchi nilitembelea, sina haja ya kuitaja. Nchi ile baadhi ya wanababa wengi ni wadhaifu sana katika tendo. Katika research yangu ya kidhaifu niloifanya, kila nyumba nilokuwa nikikaribishwa, hizi halwa halwa tamtam ni nyingi. Utakuta chai, kashata, kababu, vitu vitamu vitamu, vya ndazi, sukari nyingi, Mpaka nilipata kula wali wa sukari. Kuna wali fulani wa njano unakuwa wali tamu. Mpaka nikasema wananusurikaje na diabetes sawa, na kweli wengi wana sukari. Kwa hiyo pia miongoni mwa chanzo cha tatizo la nguvu za kiume ni kula vitu vya mafuta na sukari kwa kiholela. Lakini pia chanzo cha tatizo la nguvu za kiume kutopata usingizi. Kuna watu kutokamana na kazi zao hawalali. Hawalali kabisa. Hawalali, hawapati usingizi. Mtu akipata usingizi, usingizi ni tiba ya mwili mzima. Ndio maana wanaume minal mu'minina rijal walipokuwa katika vita vya Badri, Mwenyezi Mungu aliwateremshia usingizi, idh yughashikumun nuas. Usingizi una majina mengi, Maalim Dimoso niko naye, una majina mengi. Kuna sinatun, usingizi. Kuna an-naum, usingizi. Kuna raqada, kama wale watu ashabul kafi, usingizi wa muda mrefu. Lakini kuna nuas, kuna bidayatun naum, kuna qalilan min al-layli ma yahjaun, haja pia kulala. Usingizi una majina mengi, lakini kuna usingizi kidogo, kuna mwanzo wa usingizi. Lakini pia vile vile watu wakiwa hawana tabia ya kulala hawawezi kuwa wafanisi katika tendo na kuchelewa kulala. Ndio maana watu wa Badri Mwenyezi Mungu aliwafunika usingizi ili kuwatia nguvu. So ukilala japo dakika 5, ukiamka unakuwa attentive kidogo, attentive kidogo, una power, una nashiti kidogo. Naam, wajalna naumakum subata. Kwa hiyo pia kutokupata usingizi, usijione hodari kutafuta pesa tu, afya yako ni muhimu sana na uijali afya. Jambo la sita linalokuwa chanzo cha tatizo la upungufu wa nguvu za kiume ni umri. Ni umri, uzee. Uzee, ardhazal al-umr. Pia mtu kupata uzee sana inasababisha asilimia kubwa ya wazee wamepoteza sifa hizi, ni wachache wachache ambao watabahatisha, lakini pia umri. Kwa hiyo wale wazee wenye miaka 90, 70, tamaa ipo moyoni, na washauri wajitahidi, lakini wasihangaike sana. Pia umri ni tatizo. Umri pia ni tatizo. Lakini pia nambari 7, sukari, BP pamoja na ulcers. Pressure hizo, diabetes na madonda ya tumbo, hivi navyo ni chanzo cha upungufu wa nguvu za kiume. Lakini nambari 8 pia matumizi ya madawa ya kichemical kwa wingi. Mwili umekuwa chronic, kila siku unakula madawa kwa maradhi uliokuwa nayo. Hili pia linasambaratisha hiyo habari. Asante sana ndugu mtizamaji. Lakini pia namba 9, tabia za kujichua kwa muda mrefu, alistimna, masturbation. Jambo hili la masturbation ni vigumu sana watu kuepuka nalo, illa ma rahima rabbi. So ni katika hatua za ukuaji. Katika hatua za ukuaji 99% ya wababa wanafeli pamoja na imani walizokuwa nazo vifuani. Hata baadhi ya watu wengine wakaona basi ni jambo la faa. Mimi kwa uchunguzi wangu nasema halifai, kwa sababu pia nalo ni sababu ya upungufu wa nguvu za kiume. Ila kinachofaa kumsaidia mwanaume ni kuoa mapema, kwa sababu hakuna umri kwamba mtu atakiwa sasa aoe kwa umri fulani, bali akishakuwa mtu mzima itakiwa aoe. Ndio utamkuta babake Mtume sallallahu alaihi wasallam Mzee Abdallah alimuoa mke wake akiwa na miaka 18 tu. Anaingia utu uzima haraka, anapata kuoa mke wake, wanapata kujihifadhi.
Namba 10 pia inaosababisha tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, hata majini mahaba. Majini mahaba. Majini mahaba wana mchango mkubwa sana kuharibu health, afya zetu. Jambo la 11, kuangalia picha chafu. Kuangalia picha chafu na kutohifadhi macho, wanaita pilau, picha za ex. Hizi zinasababisha watu kuharibu bongo zao, na ni makosa makubwa mtu kutizama vitu kama hivi. Mtu amtizame mke wake. Allah amesema, kulli lmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambie waumini wa baba wahifadhi macho. Ikitoka amri kwa Mwenyezi Mungu, wa kulla shara'il islamu fiha khairun wa salahu lilinsan, kila sheria ya Kiislamu ni bora na ina maslaha kwa mwanadamu. Uislamu ukikataza jambo au ukiamrisha jambo hutizama maslaha na mafsada, kutengenezeka kwa lile jambo na athari zake. Kwa hiyo Allah amesema koma kutizama wanawake. We haitoshi kila mwanamke macho juu na kuangalia vitu vichafu kwenye simu yako, hilo nalo litakukosti baadaye. Bora tukwambie mapema, usije ukasema hujaambiwa. Lazima tukwambie guys, vijana mnazichosha sana akili zenu kuangalia vitu vya ajabu ajabu, msitizame, msitizame. Na hata kwa upande wa mwanamke anaua hisia. Wako baadhi ya mabinti ni wari hawajaguswa, lakini tabia zao tayari chafu. Yuko chuoni lakini anatizama machafu kama haya. Hii ishakuwa jilun basari, kizazi cha kuonaona kila kitu. Takiwa tuwe jilun samaa, kizazi cha kusikia tu kila kitu, upewe instruction, upewe hidayati, irshadati, lakini kila kitu wewe wajua hata kabla hujafundishwa mambo. Huko ni kuharibika vile vile. Kwa hiyo kuangalia vitu vichafu hili ni kosa. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa niaba ya sisi wote alimkemea Sayyidina Ali, ambia ya Ali, la tatbi'i an-nadharata ila an-nadhara fa inna al-ula laka wathaniya alayka. Ewe Ali, usifuatilizishie angalizi la jicho la mwanzo kisha la pili. Fa inna al-ula laka, ile la mwanzo la bahati mbaya huandikiwi dhambi, hupati madhara, kisha umeona vitu vichafu unageuza uso wako. Wathani alaika, lakini la pili unaanza kudraw dhambi, na ile dhambi inakutesa kuanzia dunia yako. Leo hii wewe unalalamika sina ufanisi ndani. Ni mara ngapi wewe umejiepusha na kutizama wanawake? Imani hiyo sasa leo imekufa. Kila unapopita we ni halali man habba, unaangalia unavyotaka. Tunasema usije ukaambiwa hujaambiwa. Hiyo itakuwa ni alama muhimu. La mwisho, dalili za chanzo cha upungufu wa nguvu za kiume. La mwisho, kuwa bize sana kimwili na kiakili. Kuwa bize sana kimwili na kiakili, pengine kusoma sana, kustudy hard au kuwork hard. Unafanya kazi kweli, una pain, una uchungu wa kufanikiwa, lakini waati au waata dhi kulli haqqin haqqahu. Haya maneno ya Mtume si yangu. Alimwambia ndugu yake mwenye jina kama mimi, somo yangu, Uthmani ibn Mad'un radhiyallahu ta'ala anhu. Huyu ni ndugu wa kunyonya ziwa moja na Mtume Muhammad, na hata siku ya kufa Mtume alimwagia katika kaburi lake maji. Alimwambia, fa inna libadanika alayka haqqa wa inna lizawjika alayka haqqan wa'ti dhi kulli haqqan haqqahu haqqa haqqun haqqa. Basi wewe Uthmani, mwili una haki, upe haki. Kama huu ni muda wa kurelax, kupumzika, usio unapumzika huku una watch TV, achana na hizo habari, lala mpaka umalize. Ikiwa ni time ya kufanya kazi, basi ujiweke masaa fulani nitafanya kazi, si muda wote kazi tu. Pia chanzo cha upungufu wa nguvu za kiume, ndugu zangu, ni kuwa bize sana kiakili na kimwili. Lazima hivi vitu viwe na nidhamu. Topic ya tatu, ili tupate kufunga mjadala, jinsi ya kuepukana na kupata tatizo la nguvu za kiume. Jinsi ya kuepukana na kupata tatizo la nguvu za kiume. Namba 1, fanya mazoezi, riadha. Fanya mazoezi ala aqal Dakika 30 kwa siku. Yoga na exercise. Mazoezi ni kitu muhimu sana. Na asahaba walikuwa watu wa mazoezi, walikuwa fiti. Yaani kuna mtu mpaka anakuwa mgonjwa, akiamka asubuhi baada ya kulala anaingia kwenye kiti chake ofisini, anakaa we mpaka jioni. Akirudi jioni ndani analala, na akitoka kazini kwenye gari hana movement yoyote. Ndo maana wale waliofunguka kichwa utakuta hana pesa anaenda gym, amepata pesa akirudi nyumbani anafungua vifaa vya gym nyumbani. Utakuta hata matajiri wengi, kuna tajiri sina haja ya kumtaja kwa sababu ni mambo yalishaingia serikalini. Kuna kipindi kama hakuonekana, lakini taarifa walisemaje? Alikwenda gym, alienda mazoezi, hajarudi. Hasa mtu mkubwa kama huyu amekosa nini atafuta mazoezi? Kwa sababu mimi na wewe tunafanya mazoezi kwa nia kwamba niwe na mwili mkubwa, niwe Mario, nilelewe, niwe kibenteni kwa wale wanawake mashuga mami, masupastar wenye pesa zao, niwe na bodi, ndo nia yako. Kumbe hujui mazoezi ni ibada, ni tiba, ni afya. Kwa hiyo mazoezi si jambo la khiari, na ndo maana hii sala au dini ni fatara, ni umbile ambalo Allah kawekea watu. Mzee ambaye hasali na mzee ambaye anasali sala tano, kuzeeka kwao ni tofauti. So hii sala yenyewe kila kitu ni mazoezi. Angalia tense ukisimama, angalia ukirukua, sema kana lam yushkhis rasahu wa lam yusawwib. Rukuu ya Mtume alikuwa haheng, afu akinyosha mgongo, i'tidali. Angalia anavyo nyanyulia mikono, hata akisujudu, hata ukitoa salamu, yote ni hali ya mazoezi. Kutwa mara tano fanya mazoezi. Kwa hiyo pia kuepukana na tatizo hilo jamani, na kuhusieni mimi na wewe, angalau dakika 30 kwa siku, ikiwezekana asubuhi na jioni ufanye mazoezi. Kitu cha pili cha kuepuka, jinsi ya kuepukana, usivute sigara na usinywe pombe. Wale ambao hawawezi basi wapunguze. Wale ambao hawawezi, kwa mimi Muislamu nitakwambia haramu, acha kabisa. Lakini kuna mwingine huo haramu unaujua wewe, basi namshauri kwa afya yake apunguze, lakini akiacha itakuwa ni bora. Simshauri mimi tu, hata zamani Mwenyezi Mungu alimshauri kwamba ikibidi aachane nayo, lakini baadaye akawaachisha kabisa. Jambo la tatu, punguza mawazo. Ahzani, usio mutawasira al-ahzani, kuwa na stress muda mrefu, ukiepukana nayo, hii ni sehemu ya kuepukana na matatizo ya nguvu za kiume. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia tuwe na tabia ya kutabasamu, na akajuzisha kuwa ni ibada, atabassumu inda wajhi akhika sadaqa, kutabasamu ni sadaqa. Ulama wanasema mtu akitabasamu hivi usoni kuna masonzi 8 ambazo zinafanya kazi kwa wakati mmoja, na wakasema tungekuwa tuna tabia ya kutabasamu tabasamu kuondosha huzni, hata hizi famasi nyingi zingefungwa hizi. Lakini unahangaika, hey, nguvu za kiume vipi vipi? Kwa sababu umekuwa mutawasila la hazani, matatizo wewe usahau na uchungu. Ndio maana naambia miongoni mwa watu ambao hawajui kusamehe mambo wanapata hasara. Miongoni mwa hasara wanazozipata, maana yake unaadhibika kwa kosa la mwingine. Kwa hiyo baadhi ya mambo itabidi uyapuuzie ili uondoshe huzni, ndugu yangu. Lakini pia jinsi ya kuepuka ni kula vitu kula vizuri, yani vyakula bora. Sio alimradi chakula tu, kula vyakula bora ni alama ya kuepukana na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Vyakula bora, na inshallah mbeleni amma karibu tavitaja. Lakini pia jinsi ya kuepukana na kupata tatizo la nguvu za kiume, jambo la tano, lala vizuri kwa muda mzuri, masaa 7 kima cha chini, lakini hasa pata masaa 9 ya kulala. Jitahidi sana upate masaa 9 ya kulala au masaa 7, lakini upate huo muda. Na ndio maana kuna tahajjud na kuna qiyamu layl. Qiyamu ni pale tu isha imemaliza, we unaunganisha mpaka kuna kucha. Lakini wa minal layli fatahajjat, na sehemu ndogo ya usiku Si unaona, ya ayuhal muzammil qumil laila illa qalila, yani salli bil lail illa qalila. Hii qalila upumzike, simama sana usiku, lakini illa ukishindwa hiyo kidogo kupumzika, twende nusu nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattil alqur'ana tartila. Ikiwezekana twende half kwa half. Ina maana ibada kubwa na muhimu ni tahajjud. Tahajjud inapatikanaje? Ulale ndo uamke. Na usiku una theluthi kuu tatu. Theluthi bora ni ile kuelekea alfajiri. Ndo yule mtu alifunga sana mpaka akakonda. Mtume akamwambia, abika wajaa, sabangu unaumwa, umepotea, umechakaa, ulikuwa kijana handsome boy, umekuwa kama mzee, umepatwa na nini? Mtume anauliza vijana wake, ambia, ya Rasulullah, ibada ni hiyo pepo. Atasoma bin nahari, unafunga kwani? Ambia, siku zote sijaipumzika. Atakuma billaili, usiku unaswali kidogo? Ambia, usiku silali. Mtume ambia, adhabta nafsaka. Hilo ndio jibu la Mtume, adhabta nafsaka, umeitesa nafsi yako. Walaisa min albir, na hiyo si kheri. Kuna baadhi ya mambo kaka, ukiyafanya Uislamu wako unafana, umepitiliza. Ana atkakum wakhshakum lillah, mimi mcha Mungu zaidi kuliko nyie. Akumu billaili usalli wa anam, mimi nasali lakini nalala. Asumu aftiru, nafunga siku nyingine naachia. Sasa nikwambie, kama wewe mfungaji, hakuna funga bora kama funga ya mzee Daudi, yasumu yauma wa yuftiru yauma, siku anafunga siku hafungi, leo akifunga kesho anaachia. Sio kuunganisha. Alwisal kwanza ni makosa. Wisal ni saumu ya mitume tu, unaunganisha kama gari. Na kiamu laili kizuri nchake, alala usiku mzima Daudi, ile thuluthi ya mwisho kuelekea alfajiri ndio husimama kuswali, japo ukapata rakaa mbili. Kwa hiyo hata hizi amri za kiamu tumeambiwa pia tulale. Kwa hiyo kulala ni sehemu pia vile vile, ulale masaa 9 masaa 7 upate afya. Lakini jambo la sita, kuepukana na shida hii, kunywa maji ya kutosha. Tuwe na tabia ya kunywa maji. Lakini jambo la saba, punguza mafuta na uzito mwilini. Punguza uzito, na ni vizuri kila saa ukao unaijulia afya yako, checking. Lakini jambo la nane, jitibie sukari. Jitibie sana maradhi ya sukari. Jitibie maradhi ya sukari, usiache, usikwende kwende tu. Maanake sisi mpaka ituzidi ndo hapo. Jitibie sukari, jitibie magonjwa ya moyo, jitibie maradhi ya ulcers. Sikiliza ushauri wa madaktari kuhusiana na vidonda vya tumbo, mimi nifanye nini? Hii ndio heshima yako. Tunapigania heshima hapa. Tunapigania heshima, usitukanike. Mara nyingine uzinzi unatokea katika ndoa kwa sababu kina baba wamekosa ufanisi. Lakini pia jambo la tisa, kula vyakula vya asili, epuka mafuta mengi na sukari nyingi, vitu vitamu vitamu usiache kabisa. Jambo la 10, epuka zinaa na kuangalia wanawake. Hapa nsikae, lakini niseme tu jambo moja hapa kwenye zinaa. Mtu kukithirisha zinaa inasababisha kumdharau mwenza wake, kwa sababu katika kule kwa zinaa waweza ukakutana na mwanamke ambaye ukahisi amekuridhisha sana kuliko mkeo. Hili ni tatizo, na waliyadh billah, Mungu atusamehe, ashiakumsi matusi, lakini mtu mpaka anakuja kukuambia, shekhe bwana nisaidie, nikienda nje ya ndoa niko vizuri, lakini nikija kwa mke wangu hamna kitu. Hujawahi kuyasikia ya Mwalimu Dimoso? Yapo. Tena wanaongea lugha nzuri, unajua wanapamba pamba ile batili. Asema shekhe bwana, ndani ya mechi, ndani ya nchi, mechi yetu mkicheza nafungwa magoli, lakini nikihamia mechi ya jirani. Sasa we uelewi mechi ya jirani mechi gani? Yani mechi ya jirani kwenda kwa mwanamke wa nje, hilo nalo ni tatizo. Sinifunge sasa maneno yangu kwa kumalizia. Dalili za upungufu wa nguvu za kiume kwa haraka kwanza, ili uone ile nimeeleza ni kuepuka, sawa eh? Sasa dalili zake ili urejee tabibu haraka au urejee maelezo.
Maanake hizi dalili nitazijuaje? Nikupe tu dalili 10. Ya kwanza, kuwahi kufika kituoni. Hapo sishereheshi. Ukiona una tatizo hilo, ujue hiyo ni katika alama. Na wengi atasema zamani sikuwa hivyo, lakini hivi sasa nashangaa. Usishangae, mwili nao unachoka, ufanyiwe tajdid. Hizo imani zenyewe zinachoka. Mtume anasema imani inachakaa kama inavyochakaa nguo. Mtume akasema jadidu imanakum, zifanyieni tajdidi imani. Mpaka watu wanauliza kaifa nujaddidu imanana ya Rasulallah, tuzifanyeje upya? Kwa kila kitu kinazeeka, kinachoka. Kwa hiyo pia ukiona alama hiyo ya mwanzo kwenda haraka, basi ujue hiyo ni katika dalili. Dalili ya pili, kukosa hamu ya kimahusiano, ya kimapenzi, ile kukosa hamu hiyo pia vile vile ni katika ad-dalail, dalili ni idraki, kukosa unaona kama haina haja. Na kukosa kuna alama nyingi pia, mke kumchukia kidogo tu, hasira, huna urehemevu, romantiki, huna uromantiki katika kauli zako. Dakika mbili tu unamtoa akili kwamba we vipi huna akili, yani unashindwa kumpa udhuru, unashindwa. Na wenyewe wanasema anazeeka vibaya. Hapana, pia kukosa hisia na urehemevu ni katika hizo athari. Lakini vivyo hivyo pia jambo la tatu, kushindwa kurudia jambo hilo. Kushindwa kurudia jambo hilo pia ni katika dalili, na wengi ndo imefikia hivyo. Anasema zamani mimi alhamdulillahi rabbil alamina, ilikuwa mara tatu mara nne, lakini hivi sasa wallahi sikuambii hivyo. Ikiwa leo basi mpaka wiki ijayo siwezi tena kurejelea. Hilo ni tatizo, ni dalili. Lakini pia dalili ya nne, maumbile hayo maskini kuwa legevu, hayako stronger tena, na mara nyingine kuzimia gari ikiwa iko barabarani kazima hapo, hilo pia ni tatizo. Lakini jambo la tano, kuchoka sana baada ya tendo. Yaani mtu anachoka kama amepigwa, mgongo wote unaniuma, mpaka mtu anajuta, mimi ikibidi sitothubutu tena hii habari hii. Choka hoi kweli kweli. Hiyo ni dalili ya tano. Dalili ya sita, kuhisi maumivu wakati wa tendo au baada. Na hizi ni ila. Mtu mpaka anasema sielewi, napata maumivu kweli, yani naumwa, mpaka anahisi homa wakati ule au baada. Ili nalo ni katika hizo dalili. Hiyo dalili ya saba, kuchelewa kufika huko kituoni. Mtu huchelewa sana, na hapo kashaambiwa kula hiki kula hiki utapata, amekula kila kitu, au asifike kabisa mpaka akasukuma, bwana basi tena, anashindwa kuelewa, ambia basi. Sasa hizo zote ni katika dalili, na watoto utapataje? Lakini jambo la nane, kukosa pumzi na uchangamfu wa mwili. Kuna baadhi ya mtu anahisi anakata pumua, mara hewa inapungua, kukosa pumzi na uchangamfu, mwili unakuwa mzito. Bwana sogea huko basi, niache kwanza, niache. Hizo ni katika dalili. Lakini dalili ya tisa nikomee hiyo hiyo tu, jini mahaba. Hizo ni katika dalili, jini mahaba. Nifunge maneno yangu, naomba nifunge maneno yangu kwa kukupa tiba ifuatavyo. Itakiwa tule, kwa sababu jambo hili linahusishana sana na kula, na nasi ya hadithi ya ma'shara shababa ilianzia hapo. Enyi vijana, alokuwa na uwezo wa kuoa basi aoe, kwa sababu akioa atahifadhi macho na utupu wake, na yule ambaye hajaweza kufanya hivi basi afunge. Hakika huko kufunga itakuwa kwake ni wijaa, ni kuokoka, ni wikaya kwake. Ina maana mtu akikosa lishe, mahusiano kwake yanakuwa madogo. Bilax, yani dhidduhu, kinyume chake, vice versa, akipata lishe bora huyu mtu anakuwa mzuri. Kwa hiyo pia baba na wewe mke unayesikiliza kipindi hiki, mwekee mume wako baadhi ya vyakula hivi, na wewe mwenyewe rejea rejea kula vyakula hivi, vitasaidia. Chakula cha mwanzo Ndizi mbivu, kwa sababu zina vitamini B. Ndizi ukiangalia hata kwenye interneti watu utakuta wanaandika andika ndizi ndizi. Ni kweli ndizi inasaidia sana. Usikose ndizi baba. Ukila kawali kwako niweke na ndizi yake, upate ndizi. Kitu cha pili, watermelon, tikiti maji, hasa zile mbegu zake zile. Haya matunda yako aina nyingi sana. Nimeshawahi kuona tikiti la Kipakistani la njano tamu kweli kweli. Na tikiti yameanza mbali, hata Nabii Allah Yunus wakati alipotemwa na chewa alioteshewa mbitihi ya katini ile mtikiti ule, lakini ndio ilikuwa biashara ya Jazar Firauni. Kwa hiyo tikiti ni tunda ambalo lina vitamins nyingi, lina kheri, kwa hiyo pia tutumie. Lakini kitu cha tatu, asaumu, kitunguu saumu, kama itakuwa cha unga kile cha poda au chenyewe, tutumie matumizi. Mtume hakukipenda kitunguu saumu, lakini alituruhusu, alisema fa antum fakulu, si tule, kinatibu maradhi karibia 40. Kwa hiyo pia kitunguu saumu kinasaidia sana, mtu atumie kwa njia atakayoitumia. Lakini kitu cha nne, hii si tufaha, hili linaitwa tufaha, ni apple, komamanga yake. Tunda la komamanga linasaidia sana mtu kwa rijali. Lakini kitu cha tano pia, kuna wanyama hawa sijui tuwaite wadudu, pweza, hasa zile supu zake pia hizi hazina mjadala, zinasaidia sana. Lakini kitu cha tano, asali. Asali na tunda parachichi ina siri kubwa sana pia parachichi. Tumieni sana tunda la parachichi. Unakuta hata wale wenye maradhi ya kensa pia huwa tunawasagia mbegu ya parachichi. Sababu parachichi na mambo mengi, kwanza inaondosha hata ulcers chronic. Bakteria wale wa ulcers inaua parachichi. Kwa hiyo tunda la parachichi pamoja na asali tuvitumie sana katika matumizi. Lakini pia namba 7, kufanya ibada kwa wingi ili kuepuka jini mahaba. Tukifanya adhkar na ibada kwa wingi pia tutakuwa imara, kwa sababu jini mahaba hatakuja kutuvurugia. Lakini pia kunywa maziwa ya ngamia. Sasa hivi 70% katika dunia wanakunywa maziwa ya ngamia. Sasa haya maziwa ya ngamia hui yana mambo mengi sana. Kwanza yanaleta breki ya mkojo, yule ambaye hana breki ya mkojo, na maziwa ya ngamia ni kinga ya maradhi yote kwa njia ya zinaa, kwa njia ya mkojo, kwa njia ya kujamiiana. Lakini pia yanasababisha kuamsha hisia maziwa ya ngamia. Vyakula ni vingi, tuishie hapo. Vyakula ni vingi, tuishie hapo. Naomba nisiongeze kitu. Isipokuwa pia sasa, naomba shika peni na kalamu, andika hayo nikuambie. Kuna dawa za kula. Hizi dawa za kula ukizitumia hizi, inshallah itakuwa hivyo vyakula nilivyokutajia pia utakuwa umevipata kwa urahisi. Chakula cha mwanzo hapo nakutajia vitu 10 kwa haraka, naomba uandike. Kuna kinywaji kitengeneze, changanya hivi. Kitu cha kwanza asali, mdalasini, pilipili manga, mchefuo, iliki, karafuu, ufuta, haba sauda, khulinjani pamoja na tangawizi. Hizi ukizichanganya unapata, mimi nishazichanganya, mfano dawa kama hii ambayo tunaita dhaifu jinsia. Ukifuata yale maelezo nilokuambia, mazoezi, kulala mapema, kufanya nini, hii ukiipata inshallah yale matatizo uliyoyapata ya nguvu za kiume biidhnillah yataondoka, na kama hayajaondoka utapata unafuu mkubwa. Lakini mmea mwingine naomba nikutajie uchanganye, na mimi nishauchanganya. Andika mpingi, tangawizi, mdalasini, haba sauda na kusti. Wewe ukifika dukani tuambiwe akupe kusti. Kuna dawa nilichanganya nikaita Maulida. Maulidatun, sorry, Maulidatun. Hii nayo narudia hapo hapo, ina power pia, nayo yenyewe imekuwa unga. Basi hii ukichanganya vitu hivi ukila ni lishe bora, bali ni tiba juu ya tatizo ambalo kati ya wanaume watano mmoja analo duniani. Hili tatizo la nguvu si hapa kwetu tu nchini, Hili ni zogo la dunia nzima, si la watu wa mjini tu, mpaka watu wa vijijini. Tatizo hili limetupata sana. Fanya sharti nilizokuambia, alafu tumia dawa hiyo. Lakini nikuongeze zawadi ya mwisho, andika. Chukua tena mkunju, mjafari, mkunde, msigi, shairi na mafuta ya zaituni. Hii utapika shairi alafu utanyunyizia ile zaituni. Hii dawa mimi nilishaichanganya ambayo inaitwa mathna. Inaitwa mathna. Mashaallah. Wacha nikwambie kitu kimoja, Mungu atuhidi wote. Yupo bwana mmoja nikilistiri jina lake, kwa umri mdogo alishikwa na hii ghafla ghafla tu akaona mambo haelewi. Washaniroga shekhe. Nikamwambia hata hujarogwa kawaida. Nikamwambia siku unakunywaje maji? Ambia sinywaji mpaka niwe na kiu, kama jana juzi sijanywa. Nikamwambia wewe umekuwa nyoka hunywi maji sasa. Nikamwambia unywe maji. Unalala saa ngapi? Saa 6, saa 5, unajua kazi, mpira. Nikamwambia ulale mapema. Mazoezi? Ah shekhe, sina mazoezi. Nikamwambia fanya mazoezi, halafu katumie hizi dawa hizi, heshima yako itakuwa kubwa. Billahi alaikum, wallahi zilimsaidia. Akaja anacheka anasema, shekhe, nilikuwa najua ishakufa, nimepona. Nikamwambia hujapona. Ukifanya maskhara utaishi kwa kutumia dawa, na usishangae hizi dawa zikadunda. Midamu ushanielewa nilichokuambia, ishi katika taratibu, ishi katika taratibu. Mwisho utasema hizi dawa haziwezi tena. Ishi katika taratibu, mwili wako una haki zake. Fanya mazoezi, kunywa maji, ondosha stress, fanya mambo ya faida, fanya ibada, epuka majini mahaba, usiangalie wanawake. Basi sasa hivi kawa walii. Sasa ukimwona mwanamke chini mapema, nikamwambia siku nyingine uwe makini ya akhi, uwe makini ya akhi. Hapo nimemaliza. Nimemaliza kweli? Nimemaliza. Lakini sasa kuna dharura nyingine. Hii ni dharura tu, hii si tatizo la nguvu za kiume, hii nayo lazima nikusaidie inshallah. Kuna mwingine anasema shekhe, mimi niko fiti, nafanya mazoezi, lakini ana ila moja, maumbile yake madogo sana kama ya mtoto mdogo. Sasa kuna swali, umezaliwa hivyo? Sikuzaliwa hivyo. Kama hukuzaliwa hivyo, una 70% ya kukaa sawa. Na kuna mtu ambaye kazaliwa hivyo, huyu kidogo ni mashaka, inahitajika rehema ya Mungu. Inahitajika rehema ya Mungu. Kuwa na maumbile madogo yaliyoingia ndani ni shida, na shida yake ni mambo manne ndio yanasababisha. Jambo la mwanzo nilishawahi kusema, kuoga maji baridi mara kwa mara inasababisha. Jambo la pili pia vile vile, kuishi nchi za baridi inasababisha. Jambo la tatu, kufanya hayo matendo machafu ya masturbation niliyoyasema. Jambo la nne, kuto kushiriki tendo kwa muda mrefu kwa pia kunasababisha maumbile kuwa ndani. Sasa ukiwa umepatwa na tatizo hilo, naomba nikuelekeze product moja, andika afu niombe dua. Chukua filfil abyad, pilipili baridi, pilipili mtama, kibiriti upele, mafuta ya nazi, mafuta ya tangawizi, jinja, zaituni, yani mafuta ya zaiti zaituni, mafuta ya karafuu, mafuta ya pilipili manga, mafuta ya nyonyo, nyonyo muhimu sana, na mlemela, ukipenda uite mwegea. Inshallah, kama umesibiwa kwa sababu ya masturbation, kama umesibiwa kwa sababu ya kuishi nyanda za baridi, au kwa kutokufanya tendo hilo muda mrefu kwa sababu ulikuwa chuo, basi au kwa sababu ya ngiri, haya maumbile yatatoka na utafanikiwa. Yatakuwa vile ambavyo inapendeza. Hayo mafuta fanya hivyo, zingine hapo ni unga, tutaulizana tu machanganyo yake, maana nikiamua kutaja hapa nitazidi kutuaulisha, ila mimi nishaichanganya hiyo dawa. Hii hapa, hii hapa. Hizi ni tiba jamani, si sifa. Maana mtu yuko sawa, lakini tu hebu na mimi na mimi. Wale ambao wamefikwa na matatizo, inshallah fanya hivyo. Umeshindwa, basi utachukua hii. Za mwisho ni starehe njema. Hatukatazwi kufanya starehe, ili si tatizo, lakini halina madhara. Hali ya kuendelea kukawia mara nyingine ni kheri. Katika kukawia, sasa nachoka kutaja. Katika kukawia kuna maji haya, mafuta sita tu, lakini siyataji kwa sababu nishachoka. Hii inaitwa inzali, ni dawa nzuri sana kupaka tu, alafu ni tiba moja kwa moja hii kwa sababu ya kukawia. Hili nalo ni tatizo.
Lakini hii pia inaibiaibia pia na kukuza kuza maumbile yake mtu. Lakini dawa nyingine inaitwa nuzul. Hii pia vile vile ni ya kuchua kidogo, na kila moja ina ubora wake. Sitaki kuingia sana, zenyewe zantia haya. Kwa kweli juhudi yangu niloifanya ni hii juu ya jamii inshallah. Kwa hiyo hebu fuateni ushauri niliotoa, la kwanza. La pili, kama yashakufikisheni matatizo haya, fanyeni hayo mazoezi, acheni hivi. Mkiona hamjakaa vizuri, jaribuni kuchanganya hizo zitu nilizokuambieni. Lakini pia mkifeli inshallah, basi mwaweza mkatutafuta tulipo, namba zinapita, tushauriane, na sisi tupo Tanzania na popote ulipo tunaweza tukakusaidia. Naomba nikome hapo kwa kukuaga, kwa kukuamkia, lakini kabla ya salamu yangu inshallah nikome hapa. Wiki hii biidhnillahi karim, nafikiri tutakuwa Masjidi Mtambani, tutakwenda kuzungumzia masala ya ndoa katika khutba Ijumaa kwa upande wa wanawake. Inshallah wale ambao wanatufuatilia karibuni kule, tutakuwa pamoja na wengine kupitia darsa ya leo. Kama atakuwa na maswali basi inshallah ikiwa nje naweza nikatoa dakika 5 mtu kumshauri, kumsikiliza. Lakini ukifika huko naomba uwe tayari na peni na karatasi kama kuna kitu cha kukutajia kwa haraka haraka kuokoa muda. Asanteni sana wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi.